Wewe nifikirie kwamba maisha haziwezi kuwa kweli, nilibadili mawazo pale tu nilipokuona wewe. Mapenzi kuwa kukimbiwa kwa kufumba macho yangu, tangu nisekunde nipite bila kukuona wewe mpenzi. Tayari kukabidhi moyo wangu kwa mwingine, wewe ni wa kipekee maisha ni mwangu. Tupendane mimi na wewe, tushikane hadi milele, tupendane mimi na wewe, tushikane hadi milele. Baba yako nimenogewa bwana, sina mwingine wendo napenda sana. Nitende kama ng'ombe, nisahau ya jana. Kweli we kidume wako nimezama tamaa. Mimi na wewe tushikane hadi milele, tupendane mimi na wewe, tushikane hadi milele. Zaidi yako mpenzi, tulia, mimi wako. Kando weka pamba, hata kuna hili shamba, bila wewe siwezi, nitakupa yote mapenzi, bila wewe siwezi, nitakupa yote mapenzi. Mimi na wewe tushikane hadi milele, tupendane mimi na wewe, tushikane hadi milele, tupendane mimi na wewe, tushikane hadi milele, tupendane mimi na wewe, tushikane hadi milele. Ah, mimi na wewe, ah, mpaka milele milele.
Alright. Asante sana. Kwanza, first of all, nasema big up kwa RDS Dancers, wameweza kuwa na mambo mengine amazing kabisa, wamefanya show kizazi. Acha nivute kichukita alafu tuweze kupiga mastori. Morinta, unakuwaje? So songesha hivi, songesha hivi, sogepe. Karibu sana Boss TV hapa. Ndio nimefika. Kamera yako ndio hapo, alafu mimi naishi huku. Uko poa lakini?
Ndio, niko poa.
Kwa fresh. Kilifi kunasemaje kule 003?
Kilifi kuko poa kabisa. Ndio.
Karibu Boss TV bana hapa Where Inspiration Strike.
Asante.
Okay, mimi na wewe ni ngoma ambayo unafanya vizuri lakini umeimba na hisia sana. Is it a true story ama ilikuwaje?
Kikweli, yeah, true story.
True story kabisa?
Yeah.
Ilikuwa, hebu tupatie story brief kiasi. Ilikuwaje mpaka ukaamua? Yaani ilikuwaje mpaka ukaamua kuandika hii ngoma mimi na wewe?
Hiyo hapana, hiyo.
Uweze.
Hapana.
Asa. So mademu wengi wamekuwa wakicomplain sana kwamba mziki ni mgumu, mziki ni mgumu. So wewe kama wewe unaona industry ya mziki ugumu wake uko wapi yani?
Yeah, kiukweli kwa sisi kama madem mziki ni mgumu kwa sababu unapata mtu ako na chali yake vile, so anataka kwenda studio kwenda kuimba, lakini chali yake anamwambia hapana, usiende. Au kuna wengine wako na wazazi, maybe wako na shughuli nyumbani wanataka kufanya, Lakini nani msanii mwenyewe anataka kwenda kuimba, unakuta mzazi anamkataza.
Anamkataza.
So ndio maana wasanii wa kike ni kidogo sana.
Ni kidogo sana Mombasa.
Yeah.
Na hiyo ni kweli. So first of all kuna sauti nzuri fresh ya ambayo bila shaka producer pati shida, lakini uligundua lini kama una talent na unaweza imba?
Asante. Eti?
As in, lini, muda gani uligundua kwamba mimi naweza imba na kaimba? Ilikuwa mwaka gani yani?
Ilikuwa 2017, but kwenye industry niliingia official 2019. Yeah. Ndo niliingia studio nikaenda nikaimba.
So unapokuwa studio mambo gani huwa unazingatia? Yaani unapokuwa studio pale una record, kwa mfano umepata session ya kurecord na producer, ni vitu gani unazingatia sana?
Pale ninazingatia ile itwaje,
Hili swali sio gumu. Unaposafiri pengine umeamua kwenye kipo chako umeweka wanja, umeweka poda nini na nini. So unapokuwa studio kitu gani unazingatia yani?
na concentrate na vitu vyenye nimebeba like vipodozi.
Mm.
Yeah.
Okay. Sawa sawa, fresh kabisa. Mbona unahisi kwa nini subscribers bado wanajivutavuta? Unahisi ni kwa nini?
Kwa sababu bado sijakuwa ile na uzoefu, so ni pole pole, but naamini watakuwa wengi.
Asante sana. So tuelezee kuhusiana na new project yako. Tuelezee kuhusiana na project ambayo umetuletea leo, kwa sababu tukijua na mgeni kama hivi tunajua umetuletea kitu kipya. So tuambie ni project gani ambayo umetuletea?
Yeah, project ni nyingi, lakini kwa sasa nimewaletea Kachiri.
Kachiri.
Yeah.
Kachiri inazungumzia nini mwanzo kwa haraka haraka kabla tuweze kuisikiza baadaye?
Kachiri ni love song tu. Yeah. Pia ni love song.
Is it based on a true story?
Yeah.
Alright, so mbali na mziki kitu gani ambacho unafanya?
Mimi najishughulisha na kazi zangu za mikono.
Kazi gani ya mikono? Unajua za mikono nyingi kuna paka za kupigana.
Okay, mi nauza nguo, dresses, nadili na dress za wanawake.
Dresses.
Yeah.
Na ukija hapo kwa dresses umewaka, sijui nguo ya shilingi ngapi huwezi nunua. Alfu kama ngapi hivi unasema hii siwezi nunua hii. Wewe kama wewe yani.
Okay, mi siwezi nunua nguo ya 200. Yeah, naanza na 5,000. Yeah.
Fresh kabisa anasema Morinta huyu kwamba hawezi nunua nguo ya 200. Kwa hivyo wale ma investors ambao walikuwa wameamua, walikuwa na plan za kuinvest kwake wajipange. So wasanii ambao nawatazamia, yani okay, tuko kwa industry sote, but unajua kwamba kuna yule msanii ambaye huyu unamwangalia vizuri sana anafanya poa. Ni msanii gani ambaye unamwangalia na kama itatokea nafasi ya kufanya ngoma utafanya naye msanii gani?
Okay, fine. Msanii mwenye namwaminia Jovial.
Jovial.
Yeah.
Alright. So mbona mimi nimetegemea utaje Otile kwa sababu mimi na wewe alafu na zile za Otile zinaendana kidogo, yani style moja. Mbona Jovial?
Ai, hapana. Jovial na yani na feel amenigusa sana. Yeah, na ako na sauti poa, so nikaamua tu.
Chipuka wasanii wachanga ambao wanakuja sasa kwenye game, unawashauri nini ukiangalia hii kamera hapa?
Okay, wasanii wazingatie, wasikate tamaa kwa sababu mziki ni mgumu, so tumwombe Mungu insha Allah watafanikiwa.
Alright, inshallah tumuombe Mungu watafanikiwa. Acha nipite na message mbili tatu hapa kiasi, alafu tuweze kuiachia ngoma mpya ya Kachiri ambao ni audio, lakini ataweza kuiperform kwa mara ya kwanza kwenye runinga kwa Boss TV. Endelea kuitazama show hii kwenye YouTube. Kuna watu wanaotazama kwenye website pia, tunashukuru, nasema big up. Tuma message kwenye hiyo namba ambayo iko kwa screen yako hapo, tuambie kitu gani kipando siku ya leo, lakini usipige simu jamani, mnani confuse. So kuna mwingine anasema huyo madamu ana sauti poa, fresh.
Asante.
Anasema ni Babi Tipu kutoka 001, hajasema natakaje. Mwingine anasema hello Boss TV, ninawapongeza RDS Dancers kwa show zao, wanashukuru. Alafu Mwalewa aka Sungura kutoka Kokotoni Mwangani, do show imebamba bro, huyo demo ako vizuri. Mwingine anasema ni Dangote kutoka Miritini neke haya ngoma kibao zipo. Kuna wale wasanii ambao pia wana text hapa, tutaweza kushughulikia. Producer wangu ataweza kuchukua namba zenu, alafu tutawasiliana tuone inakuwaje. Tuna support talent tena, tunaanzia nyumbani kabla tuvuke. By the way, tukizungumzia ku support talent, kuna show nyingi sana zishafanywa pande zile za Kilifi. Kuna nyingine hata ilikuwa ni gani ya juzi juzi tu. Ushai perform kwenye show za county pengine?
Yeah, nishawahi.
Really?
Yeah.
Oh, amazing kabisa, fresh. So ashai perform show za county, lakini una ujumbe gani kwa wale mapromota ambao wanapata kinafasi wanavuka zao bongo? Ewa.
Mi nawaambia tu wakipata nafasi wasinisahau. Yeah.
Alright, thank you so much. So acha tu release Kachiri, alafu baadaye nikirudi nitakuwa naendelea kusoma meseji zako na kukupatia mambo ambayo yana trend, si ndio? Tupo na issue nyingi sana za kuzungumzia, lakini kumbuka pia tuko na Yohan 254 na yeye pia anatoka pande za Kilifi. Tumeamua tuishi nao wenyewe hao kutoka 003. Ni check kwenye Facebook, Twitter na Instagram @MCRigan. Alafu pia unaweza kucheki Boss TV @BOSS, yani inaizungumzia Boss TV kwenye Facebook, Twitter na Instagram, si ndio? DJ, tuachie Kachiri kwa mara ya kwanza tuweze kuishi nayo. Yes.
Nitawale, nibembeleze, nitawale, ninogeshe, nitawale, nibembeleze, nitawale, ninogeshe. Sababu ya kumpenda japo na Mungu nipoze hata vile vya chini tunguli. Kachiri, Nitawale, nibembeleze, nitawale, ninogeshe, nitawale, nibembeleze, nitawale, ninogeshe. Tena sina budi kukupa vyote, moyo umependa, nirogeroge, mwambie kwako nyanya, barabara ni tanga, hata waseme unadanga, nakupenda wewe. Moyo wangu unanipaka vitam vitam tam, hata vile vya tam tam tam, hata vile vya chini uvunguni. Kachiri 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 saga, kachiri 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 saga, kachiri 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 nitawale, nibembeleze, nitawale, ninogeshe, nitawale, nibembeleze, nitawale, ninogeshe.
Alright. Ngoma fresh kabisa. Ah, kachiri. Kachiri ni zile kachiri ambazo nazijua mimi ama kachiri zingine hizi? Ah?
Hapana.
Mm.
Ya, kachiri ni
Ah, ina
maneno yenye niliyatunga mimi, so inazungumzia pia mapenzi.
yep. Mapenzi.
Yeah.
Kachiri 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 ninogeshe, si ndio?
Kachiri kachiri nogeshe.
Fresh kabisa. Asante kwa mwenetu ambaye unaendelea kuitazama Club Sato mida hii hapa, na shukrani za dhati zimwendee VJ Misale, anasababisha mambo amazing. Lakini pia asante kwa Morinta, anafanya vizuri. Kuna wenetu wanauliza maswali kibao, sijui kama kuna mzee baba nyumbani, sijui nini.
Ah, okay.
Nimetumwa mimi ujue. Nimetumwa.
Okay, nitakujibu swali.
Ah,
Okay, sina.
Hauna. Basi. Ah, producer wangu anafurahi sana, anasema fresh.
Sina kwa sababu kwa sasa nimeamua ni settle mwanzo niangalie muziki.
Ah, muziki. Kwa hivyo sasa umeamua kufanya muziki kama kazi,
Yeah, nimeamua kufanya muziki kama kazi.
si ndio? Fresh kabisa. Basi tuambie social media handle zako, alafu tuweze kukufollow pande zile fresh, tuishi na wewe, alafu waambie mashabiki waweze kuingia kwenye YouTube yako waweze kusubscribe, itakuwa vizuri zaidi.
Okay.
Mm.
Kwa YouTube natambulikana kama Morinta the Vocalist. Kwa Instagram natambulikana kama Morinta the Vocalist. Kwa Facebook Morinta Vocalist.
Mwalimu.
Ya, kwa Twitter Morinta the Vocalist. So ingia mitandaoni utanipata kila mahali nipo.
Yes. Yes, amekwambia hivyo ndio inakuwa na hivyo ndio inafaa kukua, si ndio? Alright, kumbuka pia tupo na Yohan 254 ambaye.